Ndugu waandishi wa habari, kwanza niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante.
Nimewaita hapa ili tuweze kutoa taarifa kwa wakazi wa mkoa wa Pwani na hususan wakazi wa wilaya ya Mkuranga kuhusu ujio wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Pwani na wilaya yetu ya Mkuranga siku ya kesho, siku ya Ijumaa tarehe 3 mwezi wa 12 mwaka 2021. Sisi wakazi wa mkoa wa Pwani tumepata bahati na heshima kubwa kuweza kutembelewa na Mheshimiwa Rais. Tunafahamu Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, lakini imempendeza kuweza kufanya ziara ya kutembelea katika wilaya yetu ya Mkuranga siku ya kesho, ambapo atafanya uzinduzi wa kiwanda kikubwa cha Radi Fiber Manufacturing Tanzania Limited. Kiwanda hiki kinazalisha mkongo, wanasema optic fiber. Kiwanda cha Radi ni miongoni mwa viwanda vinavyozalisha optic fiber vinne tu katika bara letu la Afrika. Ni kiwanda cha nne. Kiwanda cha kwanza kwa taarifa tulizonazo kuna kiko Egypt, Misri, kingine kiko Algeria, kingine kiko Afrika Kusini na kingine kiko Tanzania. Kwa hiyo kiwanda hiki kwa kweli kinaipa heshima kubwa nchi yetu. Ni kiwanda ambacho kitasaidia watu wa eneo la katika nchi yetu, lakini na eneo lote la Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo ni mkombozi mkubwa tukizingatia kwamba sasa hivi teknolojia inatumia optic fiber, inatumia mkongo. Kwa hiyo kwa kweli ni kielelezo kikubwa cha sera nzuri za serikali yetu za uwekezaji. Kwa hiyo tunaona kwa kweli ni hatua hii na maamuzi aliyofanya Mheshimiwa Rais sio tu kwamba ni heshima kwetu wakazi wa mkoa wa Pwani, wakazi wa Mkuranga, lakini ni kwa nchi yetu nzima pamoja na eneo lote la Afrika Mashariki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa taarifa, kwanza kualika wananchi tuweze kushiriki kumlaki Mheshimiwa Rais wetu. Kwa mujibu wa taarifa tulizonazo, wakati akija Mkuranga, Mheshimiwa Rais kama ambavyo imempendeza, tumetaarifiwa anatarajia kusalimiana na wananchi katika eneo la Vikindu. Kwa hiyo tutaomba wananchi wajitokeze kwa wingi sana pale kuweza kumlaki Mheshimiwa Rais na tuweze kusikia salamu zake alizonazo kwetu, lakini pia tujitokeze kwa wingi katika eneo la kiwanda. Tumefanya mialiko mbalimbali, kuna wawekezaji mbalimbali wamealikwa, wananchi pamoja na viongozi mbalimbali wa vyama, serikali, viongozi wa dini, wazee maarufu. Nafahamu mialiko hiyo tayari imeshatolewa. Kwa hiyo nichukua nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumkaribishe sana katika mkoa wetu wa Pwani. Tunafahamu Pwani ni mkoa wenye viwanda na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji tuweze kupata viwanda vingi zaidi, lakini na viwanda vilivyopo viweze kupata ustawi kama ambavyo yalikuwa matarajio ya wawekezaji na sisi wananchi wa Tanzania.